Abel Saidi Lowassa, na hapa leo nipo na Neema Isaac Pallangyo, na wengi tunamkumbuka Neema kwa sababu alishaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii hasa baada ya Mheshimiwa Paul Makonda kumpa msaada. Na hii leo tuko naye hapa kuzungumza naye hasa mawili matatu, kwa sababu kuna changamoto ambayo amekuwa akiyapitia hasa kuhusiana na kuumwa. Ana tatizo la uvimbe kwenye kizazi, lakini pia uvimbe kwenye ziwa na infection kwenye kichwa chake. Kwa hiyo anaomba msaada kwa Watanzania ili kuweza kumsaidia. Wengi wamekuwa pia wakimzungumzia mengi kwamba tayari mheshimiwa ameshakupa msaada, kwa hiyo fedha ambazo umepewa na Mheshimiwa Paul Makonda zinakutosha. Lakini tukumbuke kwamba Mheshimiwa Paul Makonda alimpa shilingi alimpa 800,000. Sasa Neema, nyumba alikuwa anaishi mwanzo ni nyumba ambayo ilikuwa inavuja kweli kweli, wakati wa mvua yeye hana amani na watoto wake. Kwa hiyo alitumia fedha hizo hasa kutoka pale alikokuwa anaishi na kwenda kupangisha nyumba tu ambayo inaweza kumsaidia yeye na familia yake. Lakini pamoja na kwamba ameanzisha biashara ndogo ndogo hasa kwa fedha hizo alizopewa na Mheshimiwa Paul Makonda, lakini amekuwa pia akipitia kwenye changamoto ya kuumwa, na kama nilivyokuambia kwamba ana tatizo la uvimbe kwenye kizazi, lakini pia uvimbe kwenye ziwa, pamoja na ana tatizo pia la infection kwenye kichwa, lakini pia na figo kufeli. Kwa hiyo figo moja kufeli. Kwa hiyo anaomba msaada kwa Tanzania ili kuweza kumsaidia aweze kupata matibabu. Tutaenda kumsikiliza Neema, lakini pia tutaacha namba, atataja namba ili basi wewe ambao unahitaji kumsaidia uweze kumsaidia dada yetu Neema ili aweze kupata msaada zaidi, lakini pia kuendelea kuwalea watoto wake. Tukumbuke Neema yeye ndiye anawalea watoto wake mwenyewe kwa sababu tayari mume wake ameshamkataa. Kwa hiyo yeye amesimama yeye kama baba kama mama kuweza kulea familia yake. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Neema Isaac Pallangyo, ni mzaliwa wa Arumeru, nimezaliwa Songoro na wazazi wangu. Watoto tuliozaliwa tuko watoto 9. Lakini namshukuru Mungu katika bahati nimepatikana mimi wa kike ambao tulizaliwa mapacha, Baraka na Neema, ambaye Neema ndo mimi. Leo nimebahatika kuolewa pia na watoto 4, lakini wawili wako na baba yao mwingine na hao wawili ambao nakaa nao mimi. Ndio.
Unaposema kwamba hapo na baba yao ni kwamba uliachana na huo mwanaume au ilikuwaje? Karibu tuambie.
Ndio, mwanaume wa kwanza niliachana naye, nikaja ndo nikaolewa na mwingine sasa. Kusema ukweli nimepita kwenye changamoto nyingi kiasi kwamba hata kuelezea kwa sasa hivi nashindwa kueleza, ila baadaye mtakuja kujua mwendelezo. Ndio.
Sawa, baada ya kuolewa sasa, ni kipi ambacho mmefanya? Tuambie tu kwa ufupi kwamba baada ya kuolewa nini kilitokea?
Ndio, mimi baada ya kuolewa niliolewa nikiwa na mtoto wangu mdogo ambaye anaitwa Johnson, kwa sasa hivi ana miaka 5. Lakini yule mtoto nilimpata kwa, yani mwanaume alinirubuni mume wa mtu, akanizalisha, baadaye akanikatalia akasema mimi sio mtoto wangu. Lakini mwisho wa siku mimi nikalea yule mtoto, yule mwanaume niliyekuja kumpata sasa akanikubali na yule mtoto. Wazazi wake wakawa wanampiga vita, hasa mama na wale kaka zake. Wakamwambia unamuaje mwanamke mwenye mtoto, achana naye, tena mtoto wa kiume. Yule kaka kweli alikataa, alileta soda nyumbani kwetu. Pia alijitambulisha, akaenda akajenga nyumba, hakuwa na nyumba kabisa. Baba yake akampa miti, akajenga nyumba, akaezeka. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo wakaja wakanipiga vita baada ya mimi kujifungua yule mtoto wa kike ambaye alikuwa niko naye mpaka sasa hivi, ni mtoto wa yule baba. Haya, yule wa kwangu sasa akawa anapigwa vita yule wa kiume ambaye nilikuja naye. Kwa hiyo hawakuwa wamewaweka wote sawa. Kwa hiyo ilikuwa changamoto pia.
Kwa hiyo watoto wawili umemwachia mume wa kwanza na wawili uko naye.
Ndio, niko na wawili, wa kike na wa kiume, na kule ni wa kike na wa kiume.
Sawa. Na ulikuja kushindana na ule mwanaume wa pili au vipi?
Ndio, alikuja kurubuniwa na wazazi baada ya mimi kujifungua yule mtoto, akasemekana atakuja kurithi eneo lile. Kwa hiyo nikawa nimejifungua yule mtoto, akawa ni mtoto wa kike. Kwa hiyo wakafanya bidii wakanifukuza pale kama nilivyoongea awamu ya kwanza kwa Mheshimiwa Makonda.
Maisha yako yakaanzia wapi hapo?
Maisha yangu kweli mimi nilienda kwa wazazi wangu ambaye mama mimi anaishi Kiteto, baba naye anaishi pale pale Meru.
Nilienda pale nikamwambia baba nimefukuzwa nyumba. Baadaye wazazi wakawa, babangu hataki kabisa nikae pale nyumbani, ananiambia wewe ulishaolewa, ninakuomba ufanyaje, uondoke uende kwa mume wako. Kama amekufukuza akulete hapa nyumbani. Kumbuka yule mwanaume tayari alishakamatwa na maaskari, alikuwa anachukua vitu haramu huko porini kama nyama nini hivyo. Kwa hiyo wakaja wakakusanya wakapelekwa. Kwa hiyo walipopelekwa mimi nikawa nimefanyiwa fitna sana kwenye ile nyumba, nikaondoka. Kwa mpaka sasa hivi mimi naishi mjini, ila namshukuru Mungu nilikutana na mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Makonda, alinipa hela. Mwenyezi Mungu ambariki sana ila mtaji.
Kwa hiyo wewe baada ya baba yako kukufukuza ulikuja kuanzisha maisha yako ya kupangisha, si ndivyo?
Ndio, nilikuja kupangisha chumba cha kupangisha, nilianza maisha ya chini kwa sababu nilikuwa na watoto tu. Kumbuka vitu vyote nilikuwa nimeviacha kwa yule mwanaume. Baada ya pale mimi nikawa nalala chini. Kwa kiukweli nyumba ilikuwa inavuja, nyumba ya udongo. Tumeishi maisha yale ya yani hivyo. Nikaa kuna diwani wetu pale Faraja. Nikaenda nikamuomba na kuomba basi nipokelee kakaangu huyu mtoto mmoja, maanake hata chakula inakuwa ngumu. Kweli namshukuru Mungu alinipokelea yule mtoto ambaye ni mwaka jana mwezi wa pili. Alimpokea yule mtoto mkubwa ambaye ni Johnson, akakaa naye pale kwa watoto yatima, kwamba hakuna ndugu yangu anayenisaidia. Yule baba ni diwani, Mwenyezi Mungu pia namshukuru sana. Napenda sana utu wake. Mtoto wangu alikaa pale ndani ya miezi 6. Nilienda nikamchukua nikamwambia nashukuru umenisaidia. Nikaa nimepata nyumba nyingine. Ile ilikuwa inavuja sana mpaka maji yanajaa chini. Nikaa nimehama pale nimeenda kwenye nyumba nyingine. Pia ya udongo hivyo hivyo, lakini ina afadhali. Ndio.
Sawa. Hebu tuambie baada ya kukutana na Mheshimiwa Paul Makonda hasa na kupata zawadi kutoka kwake, nini kiliendelea? Karibu.
Asante. Nashukuru.
Ilikuwaje kwanza mpaka ukakutana na Paul Makonda?
Ni Mungu. Kiukweli ni Mungu, maana umati uliokuwa pale ni mkubwa sana. Ni Mungu. Nashukuru sana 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 kwa sababu alinisaidia, alinipa ile hela, yani niliona kama vile ni basi mimi ni bilionea. Ndio.
Alikupa shilingi ngapi?
Alinipa shilingi 800,000 taslim. Mimi nilimwahidi nitaenda kufungua biashara ya ndizi. Na kweli nilienda kufungua biashara ya ndizi. Nilikuwa nanunua mikungu, nanunua maparachichi hata na magunia naenda nauza Samunge, napeleka sehemu hivyo kama sokoni, Tengeru. Nikaa na mimi biashara mzuri tu. Mtoto wangu namchukua huyu mdogo ambaye sasa hivi ana miaka 2, alikuwa bado hajafikisha, namwacha kwa bibi mmoja. Nikimwacha pale kwa yule bibi, nikija jioni namtoa chochote kitu. Na yule mwingine naye anaenda shule. Mungu naye amemsaidia mtoto wangu, amepata mfadhili mzungu. Japo sijamuona, lakini mtoto wangu anasoma shule nzuri, shule ya Davis. Ya, nashukuru Mungu.
Yule mtoto wa kike.
Wa kiume, wa kike bado. Ndio.
Sawa, biashara ilikuwaje sasa baada ya kupata mtaji kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda mpaka sasa hivi? Karibu.
Biashara nashukuru Mungu ndio huko nataka nielekee. Nilifanya biashara kulingana na ile hela. Kwanza nililipa kodi ya mwaka mzima, nyumba nzuri ambayo nilitoka kwenye ile nyumba ya udongo ambayo ilikuwa inavuja, nikahamia kwenye nyumba ya simenti. Nikaa nikiweka godoro chini hamna udongo, maana mimi sina kitanda kwa sasa hivi. Maisha yangu yameanzia hivyo, lakini namshukuru Mungu, kikubwa uhai. Basi namshukuru Mungu. Kwa nimelipa kodi ya mwaka mzima, pia nilikuwa naendeleza ile biashara, natafuta chakula hivyo. Yule mwanaume pia aliambiwa atoe hela ya matumizi shilingi 40,000, akawa hatoi. Sikupenda kubezi kwenda kumshtaki kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapewa uwezo wa kumudu wale watoto wangu. Ndio.
Sawa, hebu tuambie biashara iliendelea au iliishia njiani?
Biashara iliendelea ikaendelea, mwisho wa siku hela nikapata, na mimi nikanunua simu ya tachi, nadhani niionyeshe tu. Nilinunua pia simu,
Kwa ajili ya hizo hela hiyo.
hela ya Mheshimiwa Paulo Makonda. Nilinunua shilingi 300,000. Namshukuru Mungu. Pia mbali na hilo, nilikuwa nawashia moto nje. Mvua ikinyesha, yani hapo sina namna ya kupika kwa kweli. Lakini namshukuru Mungu, nimenunua gesi.
Yaani kuna utofauti mkubwa sana. Pia ile hela nimenisaidia baada ya mimi kuugua, imenisaidia mpaka hapa nilikofikia. Naweza nikaeleza labda niliitumiaje. Ndio.
Sawa, tuambie sasa, baada ya kugundua sasa kwamba una tatizo, uligunduaje kwanza kwamba una tatizo la uvimbe kwenye kizazi, lakini pia na kwenye shida ya figo? Uligunduaje mambo yote hayo?
Nashukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanasema mkono mtupu haulambwi. Lakini pia namshukuru ndugu Mheshimiwa Paulo Makonda, kwa sababu nilivyokuwa na ile hela ilinisaidia. Nilienda nikaa nabeba yale makarai kwanza, nasikia maumivu lakini sielewi. Kaa nabeba karai langu la ndizi, nimeenda sokoni saa 2 nimesharudi. Sikuwa nimelala ndani ninasikia maumivu. Kabla ya hapo nikajiuliza ni kwa nini na kila siku naumia upande wa kulia. Nilichukua uamuzi kweli, nilienda kwa hospitalini, hospitali ya Mount Meru. Nilienda pale nikapigwa ultrasound na x-ray na vipimo vya maabara ambavyo viko hapa, ambavyo ndo hivi hapa. Nilienda pale nikapimwa, lakini kilichogundulika, niligundulika na uvimbe mdogo kwenye ziwa. Kwa hiyo hawakuweza kunifanyia operation, ila walinipa dawa wakaniambia zitanisaidia maumivu maana ni uvimbe mdogo. Ndio, nilipotoka pale pia nikaona maumivu bado yanaendelea kuzidi kuongezeka. Nilienda KCMC hospitali. Nilipoenda KCMC hospitali wakaniahidi pia nifanye kipimo kile kile cha mara ya kwanza ambacho nilifanya hospitali ya Mount Meru. Nilipiga ultrasound na x-ray, pia nilitoa hela. Nilipomaliza pale hawajiridhishi na ile huduma kwa sababu walisema tu ni uvimbe upo kwenye kizazi. Lakini pia ule uvimbe pia ni uvimbe mdogo mdogo japo upo mwingi. Kwa hiyo wakashindwa namna ya kuelewa ni uvimbe sawa, lakini kinachosababisha mimi kuumia upande mmoja wanashindwa kujua kuanzia kichwani na kuwa kama nimeparalyze. Ndio.
Sawa, baada ya hapo nini kiliendelea sasa?
Baada ya hapo niliagizwa na daktari pia nikafanye CT scan. Nilifanya CT scan ya kichwa, lakini kiukweli niliogopa ile mashine. Namshukuru Mungu pia nilipimwa nikagundulika ugonjwa. Japo tarehe 21 ndo majibu. Niliambiwa kwamba kuna kitu wamekiona kwenye ubongo, sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo wanashauriana na madaktari wa Muhimbili ndo wapate jibu ili waniite hiyo tarehe 21. Lakini kikubwa wamesema figo imefeli, ambao ndo hizi hapa. Ndio.
Okay, ndo karatasi yenyewe hii hapa, majibu yake.
Hizi hapa.
KCMC.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ndo hivyo naendelea na dawa, kuna dawa natumia za maumivu. Lakini pia nina changamoto. Maumivu ninayosikia ni makali sana. Makali kiasi kwamba nafika mahali hata kufua nguo za watoto nashindwa.
upande mmoja.
Upande mmoja unaniuma wote.
Sawa. Na sasa ulizungumza kwamba ulitafuta msaada pia lakini haukufanikiwa. Pengine ulienda wapi na wapi hasa kutafuta msaada na ulikuwa ukipata majibu ya namna gani?
Asante, mimi niliandikiwa barua niende kwa mtendaji. Nilipeleka ile barua kwa mtendaji ili niweze kupata zile fedha ambazo niliahidiwa na yule mwanaume ambaye ni mume wangu ambaye tuliachana, baba wa mtoto mdogo, kwamba atanipa hicho kiasi cha shilingi 40,000 kila mwezi, lakini hakutimiza hata siku moja. Alikuwa akimpigia mtendaji na kumwambia mbele yangu nikiwa nasikia, huyo mama amemaliza ile hela aliyopewa na Makonda. Kwa kweli kiliniuma kwa sababu wengi wanachukulia kwa vile nilishapewa hela na Makonda inisaidie moja kwa moja. Ilinisaidia kweli, lakini pia na yeye angechukua utu akatumia ule muda wake pia wa kuitwa baba akatoa. Ndio.
Kwa watu wanashindwa kukusaidia kwa sababu wanasema kwamba umeshasaidiwa na Mheshimiwa Makonda.
Ndio, nikarudi pia mahakamani, mahakama ya watoto Sekei, nikaonana na yule hakimu mfawidhi wangu. Nikamweleza kwamba yule mwanaume hajaleta, nikaleta zile dokumenti za mahakamani, nikamwonyesha, akaniambia Kwa sasa hivi sitoweza kukusaidia chochote. Kumbuka ulienda kwenye vyombo vya habari, ukaenda kujianika kule na hakuna chochote ulichopata. Kama ni fedha ulikuwa nayo imeisha. Ungesubiri tu tukakusikiliza. Manake pia ustawi wa jamii Tengeru nao wako kitu kimoja, kwa sababu pale nao nikienda pale nao ni hivyo hivyo. Wanasema hata ukienda mahakamani, hata uende wapi, sisi kesi yako yote ilishaisha, Makonda alishasema ataifanyaje, hataimaliza. Ndiyo ataimaliza, lakini pia niliambiwa nirudi pale ustawi wa jamii. Hawataki kunisikiliza wala hawataki kunisaidia kwa sababu walisema sijafanya vizuri kwenda kujitangaza kule. Ndiyo.
Kwamba wewe kwenda kwa Paul Makonda hujafanya vizuri.
Nimewaharibia kazi. Mwingine anakuambia mimi hapa ulikuwa umeniharibia sana, naambiwa naenda kubrush viatu, nikabrush viatu mimi na cheo changu. Kweli inaniuma, siwezi nikakusaidia. Kwa unakuta sehemu nyingi ninakopita nakosa msaada kwa staili hiyo. Ndiyo.
Pengine sasa unawezaje sasa, umeniambia kwamba unasikia maumivu sana hasa upande mmoja kwa sababu ya changamoto ambayo unapitia. Pengine unahitaji msaada gani hasa kwa Watanzania wanaokutazama hivi sasa?
Hivi sasa mimi nilikuwa naombeni msaada wenu mnisaidie. Hapa natakikana hii figo kama ni kutolewa nitolewe. Japo sijajua madaktari wameamua nini, tarehe 21 ndo majibu kamili mwezi huu. Watanzania nilikuwa naombeni mnisaidie, hela nimekwama, kodi ndio nililipa mwaka mzima mpaka mwezi wa 7 ndo inaisha. Lakini kuna maji, kuna kodi ya ambayo ni maji na umeme. Pia kuna chakula pale ndani. Nakwama sasa hivi siwezi hata kufanya chochote. Ndio, nisaidieni Watanzania wenzangu. Naombeni pamoja na wachungaji na watu wote kwa ujumla mnaonisikia, mashehe, yani wote naombeni mnisaidie. Ndio.
Pengine sasa hivi sasa watoto wako wanaishije? Sasa na wewe ndio unaumwa na uko peke yako, una msaada, pengine unaishije sasa dada yangu?
Sasa hivi mimi nilikuwa naombeni tu mnisaidie kwa kweli. Naombeni Watanzania wanisaidie. Sina namna yoyote ya kuishi. Sina namna hapa, nawaza ugonjwa, bado watoto wananitegemea. Kiukweli nilikuwa naombeni mnisaidie. Saidieni Watanzania wenzangu. Ndio, naombeni mnisaidie. Mama nakuomba unisaidie. Mama Samia Suluhu Hassan naomba unisaidie. Ndugu Mheshimiwa Makonda naomba unisaidie, na Watanzania kwa ujumla. Watumishi wa Mungu nisaidieni. Ndio.
Sawa, pengine gharama ya matibabu walisema inagharimu shilingi ngapi?
Kiukweli gharama haijajulikana kwa sababu majibu mengine naenda kupewa hiyo tarehe 21. Ndio.
Kwa bado haijulikani kwamba unatolewa figo au vipi?
Haieleweki, sijajua bado. Ndio.
Ila wamesema una tatizo la figo.
Ndio, na tatizo la figo pia kwenye ubongo kuna huu mshipa unapelekea damu, kuna matone ya damu yanadumbukia kwenye kichwa. Kwa hiyo wanasema pia kwenye ubongo na infection ambayo ndio hiyo wanajadiliana na hospitali ya Muhimbili. Ndio.
Sawa, pole sana. Na watoto wako sasa hivi tuseme wanakaa na nani sasa?
Nimewaombea kwa jirani, kuna bibi namwachia nikitoka kama hivi, nikija nampa chochote kama nimepata. Na kama sina naye ananisaidia, hata kama kuna uji ndani ananisaidia kuwapa watoto, nikitoka naenda kulala. Ni kweli yule mama amekuwa msaada wangu mkubwa. Amekuwa ni zaidi ya ndugu. Ndio.
Na nyumba unayopangisha sasa kodi inakuwaje?
Kodi nililipa kupitia ile hela niliyopewa na Makonda wakati naendelesha biashara. Ndio mheshimiwa alivyonipa nikalipa kodi ya mwaka mzima. Kwa mpaka mwezi wa 7 mwakani ndo kodi yangu itaisha. Ndio.
Sawa. Namba yako sasa moja kwa moja kwa Mtanzania ambaye anahitaji kukusaidia, anaweza kukupataje dada?
Namba yangu naweza nikataja ambayo ni 07 14 56 87 70.
Na mtazamaji, umeweza kumsikiliza Neema Isaac Pallangyo akizungumzia hasa mkasa wake moja kwa moja, hali ambayo anapitia dada yetu Neema. Kweli Amezungumza mengi hasa kuhusiana na ugonjwa ambao unamkabili, hasa uvimbe kwenye kizazi, lakini pia uvimbe kwenye ziwa, lakini pia ana changamoto ya figo na infection kwenye ubongo wake. Amezungumza mengi, ametuonyesha pia document kutoka hospitali ya KCMC na Mount Meru, hasa kwamba alienda kupata vipimo pale. Neema anahitaji msaada wako Mtanzania, na ametaja namba, lakini nami nirudie namba ya kumsaidia ni 0714 56 87 70. Kwa ambao unahitaji pia kumsapoti ili aweze kupata matibabu moja kwa moja, unaweza ukatuma mchango wako kwa Tigo Pesa ya 0714 56 87 70. Lakini pia unaweza ukamtafuta kwa namba hii ukakutana naye ukamsaidia na mambo yaende vizuri, kwa sababu Neema bado ana watoto wadogo na anahitaji msaada hasa kutoka kwako Mtanzania.